Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu kwenye kipindi cha siku ya leo cha Usiku wa Badiliko. Tunamshukuru Mungu ametupa tena neema, tunaendelea tulipoishia last time. Baba, karibu sana.
Asante, tunamshukuru Mungu anazidi kutuongeza siku hadi siku.
Ndio kabisa. Yes.
Kwa hiyo leo tena ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa na ni tarehe 30.
Amen. Amen. Yes, tarehe 30 mwezi wa 8
Tarehe 30 mwezi wa 8, tumebakiza siku moja tu, kesho Jumapili
ingia mwezi wa 9.
tuweze kuingia mwezi wa 9.
Yeah.
Kwa hiyo kiukweli tunamshukuru Mungu, imekuwa kama masi yake tena.
Ndio.
By the way, nina habari njema, ikimpendeza Mungu nadhani tutaanza kuwa live kwenye TV.
Okay. Oh.
Yes.
Oh, wow.
Nilikuwa na kikao na mmiliki mmoja, uongozi mmoja wa TV moja.
Ndio.
Kwa hiyo ikimpendeza Mungu sio tu YouTube tutakuwa tunapatikana, lakini wamependa hii content.
Oh. Wow.
Kwa hiyo nadhani tutaanza kwenda live kwenye TV.
Oh. Glory.
Kwa hiyo watu wakae vizuri. Usiku wa Badiliko naamini unaenda kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Yeah.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu anazidi kupanua mipaka ya hichi kipindi, na of course kimekuwa ni kipindi ambacho ni baraka sana sana sana, ukitaka kukutana na maarifa mapya ya kimungu na njia za Mungu.
Yeah.
Biblia inasema kwamba Mungu alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake.
Njia zake. Aish. Alidhihirisha.
Yes.
Ai. Ni neno kubwa sana.
Yes.
Linasemaje?
Alizifunua njia zake kwa Musa, lakini kwa wana wa Israeli matendo yake.
Kwa Musa njia, kwa wana wa Israeli.
Ndio.
Hivi kuna tofauti eh?
Matendo yake. Of course.
Niko kwenye nini? Ni kwenye nini? Kutoka
Zaburi 103.
Zaburi eh?
Zaburi 103 mstari wa nafikiri ni wa 7. Zaburi 103
Yeah. Alimjulisha Musa njia zake. He made known his ways unto Moses. His act unto the children of Israel.
of Israel.
Tofauti yake nini?
Unapozungumzia njia, njia maana yake ni utaratibu au mfumo kukiendea kitu fulani. Kwa hiyo maana yake unaweza kuwa ukiujua njia kwenda Dar es Salaam, wewe ni rahisi kwenda Dar es Salaam na kurudi na kurudi.
Na kurudi.
Lakini ukizungumzia matendo, I think ni mtu anakuwa anakupatia, anakuonyesha tu matokeo.
Matokeo. Lakini amepataje pataje So Musa knew God's system.
Yes, huwezi kujua. Yes.
Alikuwa anajua ili Mungu akubariki unatakiwa ufanye nini.
Ndio. Yes.
Lakini wana wa Israeli walikuwa wanajua tu baraka za Mungu.
Yes.
Wana wa Israeli means walikuwa wanajua, walikuwa wanapokea mikate mana, lakini hawajui namna gani mikate imetengenezwa.
Ndio. Ndio. Of course. Maana wao walikuwa wakilia tu, Bwana Musa, tumekumbuka matikiti. Musa ndo inabidi arudi kwa Mungu.
Musa anajua njia ya Mungu. Ili Mungu atoe matikiti unatakiwa ufanye nini? Ila wana wa Israeli walinyimwa hiyo access.
Walinyimwa hiyo access.
Lakini nadhani hiyo ni tatizo hata kwa watu wengi.
Okay.
Watu wengi wanajua baraka za Mungu, lakini hawajui njia za kupata baraka za Mungu.
Ndio. Baraka.
Watu wengi wanamu-experience Mungu wa matendo, lakini hawajui njia za Mungu wa matendo.
Yes. Yeah.
Na kwa sababu hiyo watu wengi wamekuwa wategemezi.
Ndio.
Kama wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa ni watu wa kulalamika, ni wategemezi kwa sababu walikuwa hawana uwezo wa kusababisha Mungu afanye kwao.
Yeah. Yeah.
Na kwa sababu hiyo means Mungu anapokuwa hajifunui kwako, hafunui njia zake kwako,
Ndio. Ndio.
ni lazima umtafute mtu anayejua njia za Mungu.
Of course.
Kwa sababu otherwise hata matokeo huwezi kuyapata.
Kabisa.
Na yule anayekuja anajua njia za Mungu, wewe utaona tu akikwambia nenda ukafanikiwe, utafanikiwa.
Of course.
Lakini wewe huwezi kusababisha ufanikiwe ukiwa peke yako.
Wewe ukiwa peke yako itabidi urudi tena umtafute.
Yeah. Wow. It's a great.
Yeah, so kwenye hichi kipindi tunapata nafasi ya kuzijua njia za Mungu kwa mapana sana sana sana. Karibu sana kaa wa kujifunza, ndo tumeanza hivyo.
Baba, karibu sana.
Tunamshukuru Mungu kiukweli, mtumishi wa Mungu Onesmo.
Naam baba.
Mungu amekuwa mwema sana na kila siku tunazidi kumwelewa Mungu.
Ndio. Amen. Yes.
Kuna kitu kikubwa na kizuri kama maarifa ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Ukitaka kumsababisha mwanadamu awe mtumwa, mnyime maarifa. Maarifa tu.
Yes.
Kuna tofauti ya maarifa na elimu. Sizungumzie elimu. Unaweza ukawa una elimu lakini hauna maarifa.
Hauna maarifa.
Lakini mtu mwenye maarifa inawezekana asiende darasani
na akawa na maarifa,
akawa na maarifa makubwa sana yanayomwezesha kuishi. Elimu ni mfumo ambao watu wameutengeneza au jamii imetengeneza. Na ndani ya elimu yawezekana ukapata maarifa. Lakini maarifa yanayotokana na elimu peke yake yanaweza yasiwe toshelevu kukusababisha kutatua changamoto zinazokuzunguka. Sio kama naeleweka.
Yeah, naeleweka.
Ndani ya elimu kuna uwezekano mkubwa sana ukapata maarifa.
Ndio.
Lakini ukitegemea elimu peke yake kama ni chanzo cha maarifa, yawezekana usipate maarifa nayo yatakayokusaidia kutatua changamoto zinazokuzunguka.
kama ndio chanzo cha maarifa,
Na ndio maana tuna wasomi wengi walioenda darasani lakini wanashindwa kutatua changamoto za Watanzania.
Ndio.
Kwa sababu tuliamini, kwa sababu amesoma, ana elimu, tukimpa uongozi atatusaidia kutatua changamoto ambazo Watanzania tunapitia.
Kumbe ni kitu kimoja kujua vitu. Inaweza kawa ninajua kwa habari ya biashara na ni kitu kingine kuwa na biashara ikafanikiwa ingawa ninajua kitu. Ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu viwili tofauti kwa sababu kama nilivyokuambia, nani alileta mfumo wa kusema tusome hadi darasa la 7? Na sasa hivi tumepunguziwa tena watoto ambao sasa hivi wako darasa la 4 hawatafika la 7.
Ndio.
Watafika mwisho la 6.
Yeah.
Kumbe ni system.
Ndio.
Na kuna watu wanaamua. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kaamua watu wasome hadi darasa la 6 waishie la pili. Si a system.
Ndio.
Watu wanaamua.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Swala kujiuliza, hawa ambao wataishia la 6 kuna kitu wanakikosa na wale walioishiaga la 8. Utaambiwa hawajakosa chochote. Hakuna chochote wanachokipoteza.
Ndio.
Sio kama unaelewa.
Yes, nakuelewa.
Means mfumo wote ambao umewekwa kwa namna ya kupata maarifa, hiyo ni elimu. Mfumo wowote ambao umetengenezwa kwa namna ya mtu kupata maarifa, hiyo ni elimu.
Ndiyo.
Na wanaleta qualification kusema kwamba ni lazima ili tujue una elimu lazima tuku reward kwa kitu kinachoitwa nini? Cheti. Are you sure kwamba watu wote waliopata vyeti kwamba wana akili kuliko watu wasiopata vyeti? Uongo. Tutajuaje? Njoo mtaani, matokeo yatatuambia elimu yako ilikuwa ina maarifa ama elimu uliyoipata haikuwa na maarifa. Siku zote maarifa ndio kitu pekee kinachoenda direct na purpose ambayo Mungu amekuwekea ndani yako.
Okay.
Lakini elimu sio lazima iende isupport kitu ameweka ndani yako.
kitu ambacho Mungu ameweka
Narudia tena, maarifa ndio kitu pekee ambacho kinaenda moja kwa moja kustawisha,
Kunature to nature wazungu wanasema.
Kunature purpose ambayo Mungu ameiweka ndani yako. I'm talking about the knowledge. It's the only thing that nurture what God has put in you. Education ama elimu haina uhusiano na kile ambacho Mungu amekuweka ndani yako. Na ndio maana inawezekana Mungu amekuweka kuwa mwimbaji.
Yes.
Kwa kufuata maarifa utawekeza sana kwenye uimbaji.
Ndio.
Unataka kujua namna ya kuimba, utaanza kuangalia waimbaji wanafanya nini, utajizuia baadhi ya vitu usile, utaanza kuwa unafanya mazoezi.
Yes.
Automatically unachokuwa unakifanya ni maarifa, kuongeza kitu alichokuwekea Mungu wapi?
Ndani.
Ndani yako. Lakini angalia elimu. Elimu ikija itakwambia ili uweze kuishi, mwanangu mziki haukutoe. Ufanye, nenda kasomea uinjinia. So unaenda kinyume kabisa na purpose ambayo Mungu ameweka nini?
Ameweka ndani
yako. Unaenda kusomea uinjinia wa ndege, wakati wewe unatakiwa kuwa kwenye media. Umeelewa? Kwa hiyo utasoma kule kwa sababu unataka kuishi.
Yes.
Lakini inaua purpose, hauendani sawa sawa na purpose yako.
Ndio.
Na ukitaka kujua utasoma uinjinia wa ndege, lakini tutakuangalia 90% ya vitu utakavyokuwa unafanya sio injinia wa ndege. Kwanza hata ndege hutaka kuiona. Utarudi kwenye kitu ambacho ndani yako kinapiga kelele.
Ndio.
Na that is the purpose of God. So knowledge always nurture what?
The purpose.
The purpose. But education, sisemi asilimia zote, lakini most of time, kwa sababu watu wanakuingiza kwenye mfumo wanaotaka wao.
Ndio. Ndio.
Utasikia babako anakuambia achana na masuala hayo, anakuingiza kwenye kitu anachokitaka yeye.
Yes.
Na kitu pekee ambacho anaweza akakuingiza ni kukupa elimu. Kwamba ukitaka kuishi kasome uhasibu.
Yeah.
Kwa hiyo anakuingiza kwenye system yake, sio system yako wewe.
Ndio.
Tayari umeingia kwenye mfumo wa watu wengine. Utaenda ofisini, utasoma, utaanza kupata kule mshahara. Baada ya muda anakuambia, nenda kaongeze masters. Masters za nini? Soma public relation. Kwa sababu hapo kampuni yetu wanataka mtu ambaye ana uzoefu na ujuzi wa public.
Relation.
Unazidi kupotea kutoka kwenye purpose ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Lakini kuna watu ambao ndani yao wana purpose ya mwanamuziki. Akamwambia babake, kama unataka kunipa maarifa, elimu, endeleza kitu ambacho Kiko ndani yako.
kipo ndani yako.
Hao watu ni wachache sana. Yaani hata mimi nikijiangalia gani, da, nimelukaluka. Niko hapa, nitoka hapa, tuka hapa, tunaangalia maisha. Lakini wakati huo kuna kitu ndani
kinapiga kelele, huku kinakufa kwa sababu
kinapiga. Kwa hiyo unaua uwezo wako ambao Mungu aliuweka ndani yako. Sio kwa sababu Mungu anauharibu. System inaharibu kitu ambacho Kiko ndani yako.
kipo ndani yako.
Ukisoma historia, muda wote kulikuwa kukitokea shida. Baadhi hata kusoma vitabu vya Biblia, upande wa Afrika ulikuwa una nguvu sana.
Yeah.
Yaani Biblia imeelezea sana Afrika kuliko Ulaya.
Yeah.
Yaani Ulaya ukiangalia ni Greece ndio imetajwa sana na Italy.
Yeah.
Ndio zimetajwa.
Ndio.
Lakini ukiangalia Misri imetajwa sana, ukiangalia Libya imetajwa sana, ukiangalia Kush imetajwa sana.
Kush sana.
Means civilization kwa Afrika ilianza kitambo.
Ndio.
Lakini cheki ilivyogeuzwa. Tunaonekana ni bara la giza ambalo halikuwahi kuexist. Wakati kuna nchi za Ulaya ndio ambazo hazijawahi kuexist kuanzia miaka dunia inaumbwa.
Yeah. Ndio.
Lakini sasa tumebadilishiwa. Alibadilisha nani? Ni system. Means kuna historia ya Afrika iko wapi?
System is very dangerous.
A system is very dangerous. Yesu anawaambia hivyo wanafunzi wake, jiepusheni na chachu ya Mafarisayo.
Na chachu ya Mafarisayo. Ya Mafarisayo.
Mbele anasema vichachu ninachokizungumzia mafundisho. System education. Jihadhari nayo sana. Ni nzuri, lakini usipokuwa makini inakuondoa kwenye kusudi la Mungu.
Ndio.
Ukitaka kuona ugomvi mkubwa ni watu waliosoma theology na watu ambao hawajasoma nini?
Theology.
Theology. Watu waliosoma theology siku zote wanaamini wana Roho Mtakatifu mkubwa kuliko watu ambao hawajasoma theology.
Hawajasoma theology.
Na ni rahisi sana watu kuku disqualify. Tuma utaongea na mimi nini? Mimi na degree ya theology, nimekaa chuoni miaka 5. 3, 5.
Mitano, ndio.
Kuna vyuo vina miaka 3, wengine miaka 5. Anasoma theology ametoka anaenda masters. Ni kweli umeenda kupata elimu, lakini maarifa ya kimungu hayapo darasani vile. Kuna zaidi, kwa sababu kuna zaidi ya elimu. Wako kweli ambao wanaenda kutafuta elimu, lakini bado wanatafuta maarifa ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Maarifa ya Mungu yamefungwa ndani ya Roho Mtakatifu. Lazima utengeneze mahusiano na nini? Na Roho Mtakatifu.
Ya Roho.
Nataka nikwambie, unaweza ukaja na masters yako na ukafanya vitu watu wanakushangaa na masters yako. Hawakuelewi.
Ndio.
Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja akaambia, yani Pastor G, kuna mtu fulani, pastor fulani anakushangaa sana. Akaambia kwa nini?
Ndio.
Anasema yeye kaenda chuo miaka 5 kusoma theology, afu wewe hujaenda hata kusoma hata miezi 3. Na unasimama watu wanakusikiliza, inampa shida sana. Nikamwambia swala sio shida, swala maarifa ya Mungu.
Ndio.
Na Mungu, mimi nakwambia ingekuwa kutembea na nguvu za Mungu ni mpaka umfuate mtu akufundishe. Sijui wengine tungeficha wapi sura zetu.
Kwa sababu watu wangejimilikisha.
Yeah.
Uzuri wa Mungu hataki ujimilikishe. Uzuri wa Mungu anataka pay the price.
Yes. Lipa gharama.
Lipa gharama. Mtafute Mungu.
Ndio.
Maadamu ana nini?
Anapatikana.
Anapatikana. Kwa hiyo mtafute mpaka anapatikana. Ukienda shule kwa maana ya kumtafuta Mungu, well and good. Lakini kama umeenda kupata degree alafu rudi nayo tuone matokeo ya kimungu kupitia degree, ndugu yangu haiji. Na ndio maana watu ambao hawajaenda shule kwa maana ya shule, sio maarifa, kwenda kupata elimu, hawa watu wanatoboaga kuliko watu ambao wameenda shule, kwa sababu wasomi wengi wanaamini wakienda shule wamefaulu maisha. Hata wewe zamani kwa sababu nenda shule mwanangu ili usije ukawa maskini.
Ndio.
Hakuna mahusiano ya kusoma na umaskini. Hakuna. Mimi nakataa.
Ndio.
Biblia inatuambiaje? Afanyaye kazi, asifanya kazi na asile.
Na
Mungu atabariki nini?
Kazi
Kazi za mikono yako. Hasemi Mungu atabariki kazi za wasomi au kazi za watu walioenda shule.
Ndio.
Mtu yoyote. So it's a principle. Usipofanya kazi hizo umesoma, haujasoma.
Huwezi kula.
Huwezi kula. Kula ni nini maana yake? Huwezi kuona mema ya nchi.
Ndio.
So wasomi wengi wanaamini wakitoka shule kuna kazi pale. Na ndio maana tuna wingi wa watu ambao hawana kazi wengi na kila siku wanalalamika. Alafu wale walioacha darasa la saba wa kufaulu, mwanangu anaendesha maisha.
Sure, kabisa.
Yaani unakuta huyu ana genge, ana duka, anafanya nini? Ndio kazi, ndio system ya Mungu aliyoitengeneza.
Unakuta sasa ndio tajiri
So ukiwa makini, kuwa makini sana na elimu. Elimu usipokuwa makini inaweza ikakuondoa kwenye kusudi la Mungu aliloliweka ndani yako.
Ndio.
Ingawa elimu ukiangalia kwa jicho nyingine zuri inaweza ikakusogeza, ikakusaidia. Nimesema tena ndani ya elimu kuna maarifa.
Ndio.
Lakini sio maarifa ya kukutosha wewe kuweza kutimiza kusudi la Mungu.
Ndio.
Ingawa elimu hiyo inaweza kukutoa kabisa kwenye kusudi la Mungu. Kwa mfano mimi, labda ningekuwa ninajua kuanzia mwanzo nina utumishi wa Mungu ndani yangu, nisingeenda kusoma accounts, nisingefanya finance, nisingefanya masuala ya project. Labda kama ningefanya kwa kuongezea tu.
Okay.
Itakiwa kuanzia mwanzo ningeenda kwenye Bible knowledge, umeelewa eh?
Ndio.
Ningekulia huko kwa sababu baadaye nataka kuja kuwa ni mtumishi. Ndio hiki ninachokifanya sasa hivi.
Ndio.
Lakini nilishindwa kwenda shuleni. Kwa kuna aina fulani ya maarifa ya kishule inawezekana sina. Kuna vitabu vingine ambavyo ni vingi sana, labda ningevisoma kule, ningejua lugha za Kiyunani, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Ningejua lugha za kina Aramaic sijui zile. Inawezekana zingenisaidia. Zingesaidia kupata maarifa zaidi ya kimungu. Lakini vile pia sio vitu ambavyo ndo vinasababisha usipovipata
Haui vile Mungu amekusudia.
Eti hau vile Mungu ambavyo umekusudia. Ni uongo. Sio kweli. Kwa hiyo maarifa ni mazuri.
Yes.
Lakini sidhani maarifa unapata tu shuleni peke yake. Unapata maarifa popote ulipo.
Yeah.
Sawa sawa na kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako.
Amen.
Mungu automatically anaachiaga maarifa tu yapo.
Ndio.
Ukiyatafuta popote pale Unapata maarifa.
unapata maarifa. Yes.
Angalia watu wanavyoongea, angalia watu wanavyofanya.
Yes.
Unapata maarifa.
Yes.
Wewe ni mwanamuziki. Watu wakiwa wanaimba unajua, unatamani ukiangalia kumbe anaimbaga hivi, utunzi wake anafanyaga hivi, na unaenda kufanya kama anavyofanya.
Yeah.
By the way, isikose wewe maarifa mengi unayapata sio kwa kwenda kusomea muziki darasani. Maarifa mengi unapata kwa kutokana na mazingira ambayo upo.
Yeah.
Umeenda kwenye tamasha hili, umetoka umemwangalia huyu, umeangalia anavyopiga, umeangalia anavyoimba. Pale unavyoangalia kuna kitu na unafanya Unakipata.
unakipata. Of course.
Na unaendelea. Yeah.
Wow, what a profound introduction of today. Karibu baba.
Tunaendelea na last week tulisema it's all about the capacity.
Yes. Capacity.
Tulisema mafuta yaliyopo juu yako hayawezi kuingia ndani yako kama uwezo ambao uko ndani yako ni mdogo.
Ndio.
Na tukasema yakilazimika kuingia lazima yatapasuka tu. Yaani huwezi kuona yale matokeo. Ni kama wanasema huwezi kuweka divai mpya
kwenye kiriba kuukuu.
Hebu nitafute huu mstari. Kwenye kiriba kikukuu.
Yes.
Maana yake kile kiriba kitafanya nini?
Kitapasuka.
Kile kiriba kitapasuka. Huwezi ukaweka divai Kwa sababu divai inapotengenezwa inasindikwa. Unaanza kuchuma umepata mstari?
Ndio.
Ni ngapi?
Ni Mathayo 9:17. Wala watu hawatii divai mpya katika viriba kuukuu.
Okay, viriba kuukuu maana yake vilivyochakaa.
Ndio.
Chupa iliyotengenezwa muda mrefu, iliyokaa muda Mrefu.
mrefu.
Yaani angalia, haya ni maji divai, lakini ina nguvu ya kupasua hii glass. Kinachopasua hii glass ni nguvu ya divai iliyotengenezwa.
Ndio.
Kwa sababu ni mpya. A fresh divai, fresh anointing. Lakini ukiwa na chupa, ukiwa na kiriba kipya na chenyewe. Sasa upya wa kiriba uko hivi, ile chupa ukienda kuiosha haimaanishi ni mpya.
Sawa.
Sikaelewa.
Ndio.
Ukienda kuosha ile chupa haimaanishi imekuwa nini? Mpya. Swala ni kwamba imechakaa. Unatakiwa kutafuta Mpya.
mpya.
Mpya ipi? Inayoweza kuendana na nguvu ya divai. Wine iliyotengenezwa. Wine ikitengenezwa kaka, kuna vitu vinawekwa, inachachuka.
Ndio.
Ikichachuka ile wine inakuwa, sasa watu wa science nadhani labda tuangalie namna inavyotengenezwa divai.
Ndio.
Kwa nini inapasua chupa? Divai inapokuwa mpya inakuwa ina nguvu kubwa sana.
Ndio.
Inakuwa na nguvu kubwa sana. Imagine ina nguvu mpaka material ya glass inaweza ikasense nguvu ya divai inayoingia, ikasema hatuwezi kucontain aina ya divai. Alafu kuna material mengine divai ikiwekwa ina sense kwamba divai haiwezi kufanya chochote kwetu.
Ndio.
Tunaweza kucontain. Sijui kama ushawahi kuwaza hiko kitu. So wewe ambaye huijui divai ile na ile glass, unaweza ukaassume kwamba hii glass inaweza ika contain aina ya wine inayotakiwa kuingia.
Ndio.
Narudia tena. Wewe ambaye hujui kama wine ni mpya na glasi ni mpya, unaweza ukaassume kwamba hii glass ita uwezo kwa sababu ni kibebeo, ni chombo.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo unataka kunywa, ukasema ngoja niweke humu.
Ndio.
Bila kujua kwamba hii ni divai mpya.
Ndio.
Na bila kujua kwamba hiki chombo kimeshafanya nini? Kimechakaa.
Ndio.
Utajuaje kimechakaa? The moment unaweka hii chombo Kinapasuka.
kinapasuka.
Sio kwamba hakijapokea, ila hakikuwa na uwezo wa kupokea aina ya divai iliyotakiwa kufanya nini? Iliyotakiwa kuwekwa. Na kwa sababu hiyo inagoma kupokea. Inagoma kupokea, manake divai itafanya nini?
Itapasuka.
Itamwagika.
Yeah.
Kwa hiyo huyu mtu, hiki chombo hakitakuwa na faida ya ile divai.
Yeah.
Lakini ukishajua kwamba hii ni divai mpya, inabidi nitafute chombo kilicho kipya kitakachoweza kufanya nini? Kubeba aina ya kimiminika kitakachoweza kufanya nini? Kuwekwa humu ndani. So inatakiwa uwe na uhakika kwamba chombo changu kina uwezo wa kubeba aina ya mafuta ambayo Mungu anataka kufanya nini?
Kuiachilia.
Kuyaachilia. Otherwise mwanangu unapasuka. Sasa kupasuka kwa kiriba Ni tofauti na kupasuka kwa mtu.
Kwa glasi. Ndio.
Sio kama naeleweka.
Sawa.
Utajuaje huyu mtu mafuta yamepasua? Utajuaje?
Chombo chake.
Chombo chake. Utajuaje? Means tutaanza kuona kwamba upako ambao Mungu amekupa haukupi thamani. Mungu anasema hivi, yeyote atakayenitumikia nitamheshimu.
Ndio.
Mungu anapokuheshimu maana yake anatengeneza mpaka heshima mbele ya nani? Mbele ya watu.
Yeah.
Kuna stamina itakuwepo ndani yako.
Ndio.
Kuna tunda la Roho litaanza kuzaliwa Ndani yako, kwa sababu ile divai, yale mafuta, kuna vitu yataanza kuzalishwa ndani yako.
ndani yako.
Yesu akaenda katika harusi ya Kana, kukawa hakuna divai. Yesu alipotengeneza, mkuu wa meza akasemaje?
Hii ilikuwepo wapi? Mnaletaje divai tamu hivi mwishoni?
Mwishoni, Kati watu mwishoni ndio wanaleta divai ambayo imeharibika.
Nini kilichoweza kusema hii divai ni tamu kuliko ile? Ilipoingia ndani ndani penye pakaanza kusema I say hii ni noma. Sio ilipokuwa nje.
Yes.
Ilipokuwa nje inawezekana ikawa ni sawa. Ilipoingia ndani akasema I say, tumeonja divai tamu.
Ila hii
Hii ni tamu kuliko ile. Na imekuwaje imeletwa Mwishoni?
mwishoni?
Means nguvu ya Mungu ikiingia ndani yako, automatically ndani yako kunaanza kubadilika. Na kukianza kubadilika ndani, automatically tutaanza kukuona nje ukibadilika.
Ndio.
Means una kiriba kipya na divai imeona ni mpya, umeweza kucontain. Means utaanza kuona tunda la Roho likizaliwa ndani yako.
Yes.
Upendo, uvumilivu, kiasi, utu wema.
Yes. Yes.
Tutaanza kuona matunda kwa sababu tunaamini kilichoingia ndani yako hakijapasua ila kimeweza kucontain.
Yes.
Ukitaka kujua mtu ana upako na upako umepasua, huyu hakuwa tayari, kiriba chake hakikuwa tayari kumaintain. Tutaanza kuona sio tunda la Roho.
Yes.
Sio nje afanye upako. Nje anafanya.
Yeah.
Lakini tutaanza kuona matokeo ya divai inaanza kumdhalilisha, inaanza kuflow.
Yeah.
Matunda yanaanza kutoka. Unaanza kuona huyu mtu ni mwizi lakini ana upako.
Yeah.
Huyu mtu muongo lakini ana upako.
Ana upako.
Huyu mtu ni mwasherati lakini ana upako.
Ana upako.
Issue sio upako, kiriba chake ndio kinapasuka hivyo.
Ndio kinapasuka hivyo.
Kiriba ni cha zamani.
Kimechukua upako mpya.
Kimechukua divai mpya. Kwa hiyo issue sio upako. Issue, hakikisha kiriba chako. Kiriba ni container.
Yes.
Ni glass.
Yes.
Inayoweza kubeba aina ya wine.
Yes.
So Mungu anasema dili na kiriba.
Yeah.
Usijaribu kuchukua upako wakati utu wako wa kale haujauondoa. Kwenye Efeso nadhani 4 anaelezea utu wa kale.
Ndio.
Ondoeni, fanyeni upya fikra zenu, ondoa utu wako wa nini?
Wa kale.
Wa kale, kwa sababu utu wako wa kale utasababisha aina ya maarifa ya kuharibu. Sio naeleweka?
Ndio, unaeleweka.
Na kwa sababu hiyo tuna watu wengi sana wana viriba vilivyokuwa vikuukuu, lakini wana divine,
Unataka divai mpya.
Divai mpya, wana divai mpya ndani yao, wanataka divai mpya. Sasa aibu inakuwa inatokea. Unajua kuonaga sema da, see, hadi kuna muda unaweza kaenda sema mimi sijitambulishi kama Mkristo hapa, au mimi mtumishi sijitambulishi, kwa sababu ya aibu ambazo zipo. Tunachokizungumzia ni hiki: hakikisha unatengeneza capacity, glasi yako iwe mpya kwa ajili ya upako ambao Mungu anataka kuachilia.
Yes.
Sasa issue ya glasi sio ya Mungu, issue ya glasi ni ya kwako. Issue ya container sio ya Mungu.
Sio ya Mungu,
Issue ya container ni ya kwako.
ni ya kwangu mimi.
Safisha, badilisha container yako ili nguvu ya Mungu inapoachiliwa iweze kukaa sehemu sahihi. Jamani, ni hatari kuwa na upako. Kuwa na upako, umeomba upako Mungu akupatie, au mtu kakukea mikono upako ukaingia ndani yako, kwa sababu kuna impartation. Kuna watu wanaweza kukokea mkono, nguvu ya Mungu ikaingia ndani yako kabisa.
Ndiyo.
Wana huo uwezo.
Ndiyo.
Sio kama unanielewa.
Ndiyo.
Kuna mtu anaweza akafunga tu sema uone, automatically ukafungua macho ukaanza kuona.
Yes.
Ni kwa sababu ya nguvu ambayo anayo yeye, anaweza kuihamishia ndani yako.
Ndiyo.
Yesu anasema na jina lako nimewapa, na neno lako nimewapa, na roho wako nimewapa. Nani anayewapa?
Yes.
Yesu. Enendeni, akasema nimewatuma, nendeni, akawatuma kwenye vijiji, akaweka makundi ya watu wawili wawili.
Ndiyo.
Akawapa nini?
Nguvu.
Nguvu. Walipoenda, si walitoa mapepo?
Yes.
Hadi Yuda ambaye ni shetani alipewa nini?
Alipewa uwezo.
Alipewa uwezo. Na waliporudi walianza kufanya nini?
Kufurahi.
Kufurahi kwa sababu mapepo yanawatii.
Yanawatii.
Swala kujiuliza, walikuwa ni viriba vipya? Hapana. Kwa sababu Yesu anasema hivi, na nimewachagua ninyi na shetani Akiwa miongoni mwenu.
akiwa miongoni mwenu.
Yaani hadi shetani alipewa nini?
Uwezo.
Upako. Na ndio maana Yuda ana uwezo wa kukemea pepo na kutoa pepo, and yet Yohana anasema alikuwa mwizi. Kiriba chake kilikuwa kimechakaa, alafu kuna new anointing kikaanza kupasuka. Kikaanza kufanya?
Kupasuka.
Kikaanza kupasuka. Kikaanza kupasuka. Na hapa ndipo kuna tatizo. Upako unaweza kaa nao. Issue ni wewe. Mwisho wa siku usipokuwa makini, aibu inakufuata. Kwa sababu hatutaona ndani yako kukizaliwa vitu vya kiroho. Ndani yako kutaanza kuzaliwa vitu vya kimwili. Utakuwa na wivu. Haujawahi kuona tuna watumishi ambao wana wivu kwa sababu tu mtu fulani anasogea kuliko yeye.
amesogea kuliko yeye.
Wana hasira, wako tayari kuua ili walinde status zao. Sikiza mwambie, Sauli alipakwa mafuta, upako uliingia ndani yake. Lakini Sauli huyo anamtafuta Daudi kufanya nini? Kumuua. Haikukosa hapo, alienda hadi kwa mchawi kuamsha nafsi ya nani?
Ya Samueli.
Ya Samueli. Mtu alikuwa anointed. Issue sio kuwa anointed. Issue aina ya mtu. Kiriba ni cha zamani. Wewe, Mungu akiwa anatengeneza watu wake. Mungu anajua. Unajua kuna kutengenezwa na Mungu na wewe kumtafuta Mungu.
Ndio.
Sio kama naeleweka. Kuna Mungu anakutaka alafu na wewe kumtaka Mungu ili aweke nguvu zake. Ni watu wawili tofauti.
Ndio.
Kwenye utumishi wowote, kwenye sehemu yoyote, kuna watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yake. Na kuna watu ambao wanamtafuta Mungu ili Mungu aweze kuwatumia.
Sawa.
Yeremia Mungu alimwandaa, alisema nimekuchagua, nimekuita, si ndio? Kuwa nani?
Nabii.
Nabii. Tangu wapi?
Tumboni.
Tumboni. Huyu ni mtu ambaye hajautafuta.
Ndiyo.
Mungu amemwandaa. Lakini Elisha
alimtafuta Mungu mwenyewe.
Elisha kuzaliwa kuwa nabii.
Ndio.
Ila Elia alimpaka mafuta Elisha kuwa nabii.
Akamwambia ukiniona ninavyoondoka chochote ambacho umekiomba utakipata.
Utakipata. Ni watu tofauti. The same wanafunzi wa Yesu. Sio kwanza wamezaliwa wao ni watumishi. Hapana, walikuja utumishi ni baadaye sana.
Yes.
Sasa hawa ni watu wawili tofauti.
Okay.
Nazungumzia mtu wa kwanza. Mungu anapomtafuta mtu wa kwanza, Mungu anaanza kumwandaa. Na huyu Mungu anayemwandaa anamtengeneza kwa ajili ya kitu ambacho kitakuja ndani yake kiweze kupata sehemu sahihi ya kukaa.
Sawa.
Sio kama unanielewa.
Ndio.
Kuna watu Mungu anawatengenezaga capacity ndani yao kwa aina ya mafuta atakayokuja kuiachilia.
Ndio.
Na Mungu hawa watu anakuaga ana wivu nao. Anawaandaa kwa gharama kubwa kwa namna yoyote.
Ndio.
Kwa sababu anajua kwamba hawa watu wana uwezo ndani yao.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anachokifanya anaanza kutengeneza uwezo ndani yao kabla ya mafuta.
Ndio.
Na leo nitakuonyesha Mungu hayaachilii mafuta kwanza. Mungu anatengenezaga uwezo kwanza kabla ya mafuta.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio, nakuelewa.
Mungu akimtaka mtu anamwandaa, na Mungu kumwandaa kwake anaandaa kiriba kwanza, anaanza kukisafisha kiriba chake, kukiweka kiriba kipya kabla ya aina ya mafuta kuja. Kwa hiyo mafuta yote unayoona mtu anamiminiwa au anakuwa nayo, nikisema mafuta upako, uwezo wa kimungu, ujue kabisa kwamba huyo mtu lazima ndani yake Mungu amemtengeneza kwanza awe na uwezo. Kuna Mungu kukutengeneza, kuna wewe kutengeneza kabla ya kitu ambacho Mungu anataka kukiachia kwako.
Ndio.
Sio kama kwa sababu anasema kwa wapi anayetafutwa na Mungu?
Yes.
Ule mstari umewe sawa, lakini okay, ningekumbuka nita nani. Kuna watu ambao Mungu akiangalia, anamwambia Samueli, kuna yupo aupendezeshaye moyo wangu.
Maana nimejipatia mtu.
Yupo, yupo, yupo. Yeye ndo anayenifurahisha mimi. Huyo ni tofauti eh?
Ndio.
Kwa matendo yake ananifurahisha mimi. Ametengeneza uwezo ambao unanisababisha mimi Mungu niachilie mafuta juu yake. Amejiandaa. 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 Huyo ni tofauti na ambaye ameandaliwa na Mungu.
Ndio.
Muda unatuacha, hata robo sijafika. Mungu anasema hivi, yes, Sauli akawa anaenda Dameski kwenda kuwakamata watakatifu wa Mungu na kuwafunga na kuwaua.
Ndio.
Alipofika katikati njiani, Yesu akamtokea akamwambia, Sauli, Sauli, mimi ndiye Yesu naye niudhi.
Ndio.
Akarudia tena na tena, akaanguka nini? Chini. Akasema sasa hivi nyanyuka, nimekuandaa wewe kwa ajili ya mataifa. Nime sasa hivi ninakuandaa wewe sasa hivi kwa ajili ya nini? Ya mataifa.
Mataifa.
Sasa hivi utaanza. Means huyu mtu sio aliandaliwaga zamani. Sasa hivi Mungu anamtaka kwa kusudi lake. Kwa hiyo anamtengeneza. Anapomtengeneza, kabla ya upako haujaja kwa Paulo, Paulo inabidi apite process ya kuandaliwa kwanza. Kitu gani process akaanza kufanya? Paulo mwenyewe akafunga siku ngapi? Tatu kavu. Kabla upako haujaja juu ya Paulo, kabla Paulo hajaanza sio kwa sababu amemsikia Yesu kesho akaamka na kusema naanza kuhubiri Injili. Akaanza kuandaa kiriba chake.
Yes.
Ile kufunga, kuomba, akaanza kumtafuta Mungu.
Ndio.
Anania anapokuja, anamwekea mikono, anamuombea, anaanza kumfundisha, anaanza kuona tayari kuna kitu kinaingia ndani yake. Lakini kabla hakijaingia, yeye mwenyewe he took a trouble kukisafisha chombo chake kwa aina ya mafuta yanayokuja.
Ndio. Chombo chake yanayokuja.
Wewe kwambie, kuna watoto wawili wa mzee Abraham.
Ndio.
Abraham amekuwa mzee, hana mtoto. Wakashauriana na mke wake, nenda kwa ajiri ujipatie nani?
Mtoto.
Uzao.
Yeah.
Na kweli akaenda akapata nini?
Uzao.
Uzao. Mungu anamwambia Abraham, huyu sio mtoto ambaye nilikuahidia nitakupa. Ingawa na yeye nitambariki, naye atakuwa na masijidi 12, princess naye. Naye atakuwa na makabila, ataongezeka, lakini si ambaye mimi ninataka abebe ahadi zangu. Ahadi zangu sijazitengeneza kwa Ishmael. Ahadi zangu nimezitengeneza kwa aina ya mtoto utakayezaa na nani? Na Sara.
Ndio.
So wakati Ishmael anazaliwa mwilini ni mtoto kabisa na ana haki zote za kupokea baraka za babake, lakini kuna zaidi ya baraka ambazo unaziona mwilini.
Ndio.
Kuna kitu Mungu ambacho anataka kukiachilia kwa mtu, na huyo mtu ni lazima Mungu amtengeneze yeye, sio kumtengeneza wewe Abraham.
Ndio.
Kwa hiyo Abraham kwa Ishmael alimtengeneza yeye kwa sababu alikuwa anataka wao mtoto wa kurithi.
Ndio.
Lakini Isaka sio mtoto wa kumtafuta wao, ni mtoto ambaye anapokuja Isaka ndani yake kuna kitu anakibeba ambacho iko kitu baba yake anatakiwa kukiachiliwa, lakini moyo ndani yake kuna uwezo ambao Abraham anatakiwa kuachie.
Yes.
Abraham uwezo ule angeachilia kwa Ishmael vingepasuka, kwa sababu Ishmael hajajengewa kubeba aina ya uwezo ambao Abraham anatakiwa kuuachia kwa Isaka.
Yes.
Ndio maana Mungu anambia mruhusu aende naye nitambariki. Kuna tofauti ya baraka na kuna tofauti baraka zenye ahadi. Huwezi ukazipata ahadi za Mungu kama Mungu hajakuandaa uweze kupokea ahadi zake.
Ndio. Ndio.
Zinakimbia.
Ndio.
Yaani zinakimbia.
Okay.
The promise of God. Kuna tofauti ya blessings of God and promises of God.
Of God.
Naye Yesu akapokea ahadi ya Baba. Not naye Yesu akapokea blessings za nani? Za Baba. Kuna tofauti kubwa sana. So nakumbuka mstari.
Ndio.
Akasema alipopokea ahadi ile ya nani? Ya Baba. There is a difference of blessings and promises. Sisi ni warithi wa ahadi za Baba, sio baraka Kila mtu anaweza akapokea baraka, lakini sio kila mtu ana uwezo wa kupokea ahadi za Baba.
Za Baba.
Means anatakiwa kupokea ahadi, kuna capacity ndani yake anatakiwa kuwa nayo apokee ahadi. Ndani ya ahadi kuna baraka, lakini ndani ya baraka hakuna ahadi.
Ndio.
Kimoja kinamezwa na mwenzake na mwenzake, kuna kingine kimezwa na mwenzake.
Yes.
Ishmael alibarikiwa, Lakini sio mtoto wa nini?
Wa ahadi.
Wa ahadi. Kinachomtofautisha Ishmaeli na Isaka sio umri. Ishmaeli amemzidi Isaka miaka 13.
Ndio.
Lakini Ishmaeli hana ahadi ya baba, ila ana baraka ya baba.
Ndio.
Ukitaka kujua kwamba Ishmaeli alibarikiwa, Ishmaeli anaondoka kwa Abraham amepewa kidumu cha maji tu. Lakini bado aliweza kuwa mkuu.
Hata kule alikoenda.
Hata kule alienda jangwani akalibadilisha jangwa kuwa nchi.
Yes.
Na ikatoa vitu anavyovitaka kwa sababu anatembea katika baraka.
Yes. Yes.
Mwangalie Isaka. Ana ahadi, ni uzao wa ahadi. Sisi wenyewe tunaambiwa ni uzao wa ahadi kwa njia ya imani kwa Abraham.
Ndio.
Tunachokipokea kwa Abraham sio baraka tu, tunapokea ahadi.
Ndio.
Uzao wa kiahadi, uzao wa kiagano.
Yes.
Ndani ya ahadi kuna maagano ambayo Mungu anajifunga nayo.
Ndio.
Ahadi ni mwakani majira kama haya utapata nini? Mtoto. Hilo neno ajira hajawahi kulipokea, hajawahi kutembea nalo. Ahadi ni hii, unaziona nyota za mbinguni, ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Ni neno la nini?
Ahadi.
La ahadi. Yani ahadi maana lazima ninachokisema kitatokea.
Kitatimia.
Haijalishi ni muda gani. Sasa anayeweza kupokea neno la ahadi sio kila mtu. Ni lazima Mungu atengeneze capacity
Ndani yako ili uweze kupokea.
Endelea mwanangu. Lazima Mungu atengeneze capacity ya kuweza kupokea neno la ahadi, sio neno la baraka. Baraka kila mtu lazima, umebarikiwa mashambani, umebarikiwa mjini. Ukitembea katika njia zangu umebarikiwa.
Yeah.
Sikiza nikwambie, wana wa Israeli hawakuwa tu na neno la baraka, walikuwa na neno la ahadi. Neno la ahadi ndili lazima niwapelekeni kuwapa nchi ya wapi?
Yeah. Ndio.
Yenye maziwa na asali.
Na asali.
Haijalishi wanatenda dhambi, haijalishi wanaharibu, Mungu anasema lazima mfike. Hata kama watafika wawili, lazima mfike.
Ndio.
Kuna kipindi Mungu akagaidi akataka kuwaua Musa, akamwambia wewe Mungu, wewe tubia uovu wako. Kumbuka ulimwahidi nini baba yetu Abraham. Kumbuka ahadi ulimwekea baba yetu.
Yes.
Ulijifunga kwa neno la ahadi, sio neno la baraka, kwamba utatupa nchi ya Kanaani, utatupa nchi yenye nini? Maziwa na asali, utatulinda na maadui zetu. Neno la ahadi.
Na ahadi.
Na ndio maana Mungu kwa sababu hiyo ndani ya Isaka aliweka nchi 12, mataifa 12 ndani yake aliyaweka.
Yes.
Lakini kwa
Ishmaeli.
Ishmaeli tofauti, walikuwa nao, lakini walikuwa uzao utakaobeba baraka, sio uzao utakaotembea na ahadi.
Uone
Kwa hiyo Ishmaeli ni mkubwa, lakini ana neno la baraka, hana neno la ahadi.
La ahadi.
Ndani yake akilazimisha ahadi, akilazimisha pokea ahadi, capacity hairuhusu.
Hairuhusu.
Means kuna neno linalokataa ndani yako, kwa sababu uwezo ambao uko ndani yako hauwezi ukalinda aina ya neno unalotakiwa kupokea.
Yes.
Na ndio maana kanisani mtumishi anaweza akasema umebarikiwa. Neno hilo analolitamka mtumishi sio kila mtu anaweza kwenda akabarikiwa. Kwa sababu ili neno liweze kutimia ndani ya mtu ni lazima ndani yake kujengewe uwezo wa kupokea aina ya hilo neno.
Yes. Ya hilo neno.
Anayetengeneza uwezo sio mtumishi.
Ndio.
Unatakiwa utengeneze wewe.
Wewe.
Unatengenezaje? Inatakiwa utreni moyo wako kuamini kwamba Mungu anatenda, Mungu anafanya, kwa neno lake nasogea, kwa neno lake linakuwa.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Unapotengeneza huo uwezo, unakisafisha chombo chako. Mtumishi anaposema nenda ukafanikiwe, automatically ndani yako ushatengeneza capacity ya neno linapokuja linatua sehemu sahihi na matokeo yanatokea.
Yeah. Yes. Yes. Amen.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Na kuna mwingine hajatengeneza uwezo, neno linapokuja linagoma.
Na hii ndio sababu ya declaration nyingi ambazo mtumishi anaweza kazifanya kwa mtu zisiwe halisi au zisiwe manifested, kwa sababu mtu mhusika hajatengeneza uwezo
Wa kupokea, wa kulipokea hilo neno.
Yes.
Sio kama unanielewa?
Yes.
So neno linapotakiwa kutua linaangalia Ndio maana nasema neno likatua nyingine kwenye udongo mzuri, nyingine kwenye mwamba, miamba, nyingine kwenye miba,
mzuri, nyingine kwenye miba, nyingine kando kando ya barabara,
kando kando ya barabara. Issue sio neno, issue sehemu Ilipotua.
ilipotua.
Neno linatua wapi? Alafu lilipotua tutaanza kuona matokeo. Hizi zitakanyagwa kanyagwa, hizi mwiba itaisonga songa, lakini zilipotua sehemu sahihi tutaanza kuona kifanya nini? Ikichipua. Kwa hiyo issue sio kulipokea neno, issue capacity ya yule anayelipokea ndani yake ikoje?
Yes.
Ngoja nikwambie, Isaka na yeye akazaa watoto wawili. Akazaa mtu anaitwa nani? Esau.
Ndio.
Na mwingine nani? Yakobo.
Yeah.
Nifuatilie?
Ndio.
Wakati wanataka mama hawa na ujauzito, fights zilitokea Tumboni mwa mamake.
tumboni mwa mama.
Mungu akasema mataifa mawili yatapigana humo ndani. Na mmoja, ngoja niangalie. Na mmoja anasema, nadhani Mwanzo 25:23. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kwa hiyo kuna kabila mbili, kuna kabila ya Yakobo na kuna kabila la Esau.
Yes.
Haya ni makabila Mawili.
mawili.
Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. And the one people shall be stronger than the other people, and the elder shall serve the younger. Mkubwa atamtumikia mdogo na kabila moja litakuwa hodari kuliko mwenzake. Mtu mmoja atakuwa hodari kuliko mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo watoto wakaanza kufarakana. Sio la kujiuliza wanafarakana nini ndani. Kilichokuwa kinatafutwa ni nafasi. Hawa watoto wanashindana nafasi kwenye ulimwengu wa roho wakiwa tumboni.
Ndio.
Na mmoja anazaliwa, mwingine anamshika nini?
Mkono.
Mguu.
Mguu ya mguu.
Watoke wote. Nafasi inatafutwa. Imagine watoto wachanga hawajui kinachoendelea, lakini spirit inajua. Sasa kuna historia hapa interesting sana. Interesting sana. Anazaliwa Esau na Yakobo. Alafu Mungu anamuona Yakobo atakuwa wa pili kinafasi, kibaraka, anatakiwa kupokea baraka na neno la ahadi ni Esau.
Yes.
Uje mtoto wa kwanza anatakiwa apokee neno la baraka.
Ndio.
Na neno la ahadi kutoka kwa baba.
Ndio. Ndio.
Hello?
Hello.
Ila Mungu anatengenezaga watu wake. Hata kwa Ishmaeli alitakiwa kupokea kila kitu. Ni Ishmaeli.
Ndio.
Sio nani?
Isaka.
Sio Isaka. Na ndio maana mama akamfukuza Hajiri na mtoto wake. Akasema huyu hatorithi. Kinachorithiwa pale sio mali. Kinachorithiwa neno ambalo baba ataliachilia. Huyu Ishmaeli asije akalirithi. Kwa hiyo mama wakati Sara anawafukuza, don't look it physically, look it spiritually. Alikuwa anamuondoa Ishmaeli kwenye nafasi ya mwa kwanza ili wa pili aje kukaa alipokee neno la nani?
La babake.
La babake. Angalia, wakati anamfukuza hakumfukuza tu, kisa kilitengenezwa.
Ndio.
Means capacity ndani iliharibiwa na tabia.
Yes.
Ili mtoto wa kwanza asiweze kupokea neno la ahadi la baba, mtoto wa pili aje kupokea kimadhabahu, kihalali, spiritually.
Atimuliwe. Yes.
Hujanielewa? Watu wanakuondoa kwa kuharibia nafasi, kwa kuharibia uwezo ndani yako kwa aina ya tabia wanazozileta.
Ndio.
Kwa hiyo una tabia zinashindana na neno unalotakiwa kulipokea ili uweze kuprosper.
Ndio.
Biblia inasemaje? Ishmaeli akaanza kumletea mizaha nani? Sara.
Yes.
Ulisoma Biblia yako? Tafuta mstari. Ishmael akaanza kumletea mizaha mama yake mkubwa na yule mtoto aliyezaliwa. Swala kujiuliza, Ishmaeli, mbona ukuaga na hizi tabia Mwanzoni miaka yote 13?
Mwanzoni?
Kwa nini zinaanza kuwa developed Baada ya Isaka kuzaliwa. Umepata? Nitafutie ishu ya Ishmaeli. Ishu haikuwa Ishmaeli. Ishu anauharibu uwezo ambao uko ndani yake mwenyewe ili aondolewe kwenye nafasi.
Yes.
Kwa sababu mtoto wa kwanza anapozaliwa mtoto wa kwanza kibibilia ni malimbuko. Mtoto wa kwanza ni kikuhani. Mtoto wa kwanza ana ufalme.
Ndio.
Kibibilia kabisa. Ndio maana kuna maombi ya mtoto wa kwanza, watu wanayapinga sana lakini yana maana sana.
Ndio.
Mtoto wa kwanza kibibilia ndiye limbuko, ni mtoto wa Mungu.
Ndio.
Ana ukuhani, ana ufalme ndani yake.
Ndio.
Ruben alipotolewa kwenye nafasi yake ya ufalme akapewa Yuda. Nafasi yake ya kuongoza ikaenda kwa nani? Ephraim.
Yes.
Alipoteza. Ishmael. Umepata? Bado, achana naye. Ishmael inafika umri ambao sasa ameanza kuwa matured.
Ndio.
Kuna baraka za baba na ahadi alizozipokea kwa Mungu. Baba amekuwa mzee, anatakiwa aweze kuziachilia.
Ndio.
Ishmael alitakiwa kulinda nafasi, kulinda moyo wake, kulinda mahusiano yake, amheshimu Sara, aheshimu kila kitu, ili alipokee lile neno la nani? La baba.
Ndio.
Neno la baba ndilo linaloweza kumvusha kwenda kizazi kingine na yeye arithishe kwa watoto wake.
Ndio.
So, issue inayoshindana sasa ni nafasi. Nani anaweza kupokea?
Ndio.
Sasa angalia. Ishmael akaanza kuharibu uwezo wa kulipokea neno.
Ndio.
Alipoharibu uwezo akaondolewa kwenye nafasi. Aliharibuje? Ndani yake kukaanza kuingia kiburi, ndani yake kukaanza kuingia majivuno, ndani yake kukaanza kuingia matukano, ndani yake kukaanza kuingia dharau. Alipoanza kuharibu uwezo wa ndani wa kulipokea kwenye nafasi akachomolewa. Sara anamwambiaje? Ibrahim mfukuze Hajiri na mtoto wake waondoke. Alafu Mungu anamtokea Ibrahim kwa sababu Ibrahim alikuwa anamtesa, anamwambiaje?
Msikilize mkeo.
Msikilize mkeo. Muondoe huyo. Usipomuondoa hili neno la ahadi ambalo nimeliachilia kwako, Isaka hawezi kulipokea. Mungu anahesabu Mungu. Yaani Mungu anasema hivi, I say muondoe kwa sababu kihaki Ishmael anatakiwa kulipokea.
Ndio.
Lakini Ishmael sio mtoto ambaye mimi nilikwambia ataenda na ahadi zangu.
Ndio.
Lakini umeshafanya kosa, umemweka mtoto mwingine ambaye anastahili kupokea hizi ahadi, wakati hastahili kuzipokea.
Yes. Ndio.
Sasa namtoaje? Ishu pekee. Tufungue mlango kwa Ishmael.
Ndio.
Awe na tabia ambazo zitamuondoa kwenye nafasi.
Yes.
Zitaharibu uwezo ndani yake.
Ndio.
Hata ili neno likiachiliwa ndani yake halitakuwa na matokeo.
Yes.
So Ishmael anaondolewa kwenye nafasi ni kwa sababu ameharibu.
Yeah.
Alafu Sara anamwambia hautarithi. Hautarithi. Ni kwa sababu ya tabia, sio kwa sababu yangu, kwa sababu ya tabia ulizozionyesha hautarithi.
Yes.
Neno la ahadi. Uwezo umeharibika ndani yako. Mkubwa atamtumikia mdogo.
Yes.
Ikatokea. Njoo kwa Isaka. Watoto wake. Ana mataifa mawili. Mtoto wa kwanza anaitwa Esau. Ndiye mtoto anayetakiwa kurithi neno la baraka na neno la ahadi litakaloenda kwenye uzao wake wote.
Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Ndio. Nakuelewa.
Ila Mungu anasema hivi, yeye ni Alpha and Omega. Anaweza kumwangalia mtu sasa hivi. Alafu Mungu anaweza kumwangalia mtu kesho. Ana uwezo wa kuliangalia wazo lako akiwa mbali. Nadhani Zaburi ameandika, eh? Yes, Zaburi
139 mstari wa kwanza.
Mungu uliangalia wazo wangu. Bwana umenijua na kunichunguza.
Bwana umenichunguza, Wewe wajua wazo.
Wewe wajua kutoka kwangu na kuingia kwangu.
Umelifahamu wazo langu tokea mbali.
Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Yes, Zaburi 139 mstari wa pili.
Yes.
Mungu ana uwezo wa kukuona Onesimo miaka 20 mbele, lakini shetani hana uwezo wa kukuona. Mungu ana uwezo wa kukuona kesho unakuwa nani. Mungu anaweza kuambia usiambatane na huyu kwa sababu miaka 3 atakuja kukuharibu. Usiambatane naye.
Ndiyo.
Mungu ana uwezo wa kutuona Kuona ndani yetu tunawaza nini miaka 3 mbele, miaka 6 mbele. Mungu ana uwezo wa kuona.
Ndio.
Ndio maana anasema analiona wazo letu tokea mbali, kutokea kule mbali, far off. God can see our thoughts. Far off. God can see our thoughts. Alipomwangalia Esau, ingawa ni mtoto wa kwanza, akaona mwanangu miaka 20 mbele, Esau akilipokea neno la ahadi nimekwisha. Lakini kimaandiko Esau ni mtoto wa kwanza, anatakiwa kupokea.
Wa kwanza.
The only way ni kumuondoa kwenye nafasi ili Yakobo achukue nafasi yake, awe na sifa zote za kiroho za kupokea neno la ahadi. Kwenye Warumi anasemaje? Nimemkataa Esau na nimempenda nani?
Yakobo.
Yakobo. Msiwe washerati kama nani?
Mwasherati. Esau.
Kama Esau. Hata alipotafuta nafasi ya kutubu hakuipata.
Nafasi.
Means nafasi imenyimwa. Kwa sababu akitubu anarudishwa kwenye nafasi. Wakati Mungu akimwangalia hata akitubu leo Esau, kesho anaharibu tena. Means kilichokuanza kufanyika kiroho, uwezo ndani yake ukaanza kuharibiwa na tabia. Wakati Esau ni mwasherati, humuoni sehemu Yakobo akiwa mwasherati. Hakuna sehemu Biblia imemwandika Yakobo ni mwasherati.
Yes.
Biblia inasema Yakobo alikuwa akikaa nyumbani. Uje kukaa nyumbani watu wanadhani alikuwa mvivu. No, Yakobo hakuwa mvivu.
Ndio.
By the way, Yakobo was very intelligent.
Ndio.
Yeye ndo alikuwa anapiga hesabu za kuuza wakati wengine wanaleta. Yakobo alikuwa ndo kama accountant. Ndo kama mtu anayefanya mahesabu, niuze kiasi gani, alikuwa ni ana akili sana.
Yes.
Lakini napozungumzia kukaa kwenye tenti, alikuwa hahangaiki na wanawake. Alikuwa hahangaiki na mwili.
Ndio.
Alikuwa anautunza utakatifu wake. Wakati Yakobo anautunza utakatifu wake, ndani yake alikuwa anatengeneza uwezo wa kupokea neno la ahadi la Baba, kwa sababu hajaharibu uwezo ndani yake.
Yes.
Akiangaliwa ndani yake, Mungu anasema huyu ana qualify kupewa neno la ahadi, lakini sio kaka yake.
Yes.
Biblia inasema Esau alikuwa akai kwenye tenti. Sio kwamba anaenda kuchunga. Esau alikuwa anaenda kulala na wanawake. Ndio maana Biblia inamuita mwasherati. Alikuwa hatulii nyumbani. Imagine wote wana miaka 40. Jamaa hajawahi kugonga. Yakobo.
Ndio.
Yaani Yakobo maisha yake hajawahi kufanya kugonga. Yaani mtu wa kwanza Yakobo kulala naye ndo mke wake.
Rachel pamoja na Raheli.
Wote ni wake zake kihalali. Alilala nao kihalali. Katoa mahali, kalala nao, hajazini nao. Esau. Uje mpaka unaandikwa mwasherati ni Biblia, Esau ni noma. Alikuwa na multiple relationship. Other translation nasema multiple relationship. Alikuwa na wanawake wengi. Hata alipokuja kuomba mkate, kuomba chakula kwa Yakobo, alitoka kuzini akawa amechoka. Hata kuchelewa kupata ahadi, alipoenda kuwinda yawezekana kabisa alipitia.
Alipitia kwenye kwa karudi mwenzake tayari kashaandaa vitu muda mrefu.
Kuna tabia ikiingia ndani yako inakuwa kama ruba, yani inakuwa ni addiction. Huwezi ukalala bila kupata iko kitu. Kwa hiyo unawezekana unaenda kufanya kitu sahihi, umemaliza kufanya iko kitu sahihi, badala urudi kwa sababu ahadi inakusubiri, unapitia sehemu kwanza uburudishe mwili wako, alafu ndio kumbe unacheleweshwa.
Urudi.
Manake Esau akaanza kuharibu uwezo mwenyewe, sio Mungu. Narudia tena, Mungu hakuharibii uwezo.
Yes.
Wewe mwenyewe unaanza kuharibu uwezo, usipate ile nguvu inatokea kuja ndani yako. Kwa sababu tunapoangalia neno la ahadi ni nguvu itakayokusababisha utembee nayo vizazi na vizazi.
Yes.
Ni aina ya nguvu, sio kingine.
Yes. Yes.
Hiyo nguvu ukiingia nayo kuna supernatural support inaenda na wewe.
Ndio.
Unafanya kitu kawaida, lakini kwa akili kikawaida kinakuwa na matokeo mara 10 ya wengine ambao wanafanya.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Sio kama naeleweka.
Ndio, unaeleweka.
Sio kwamba Esau hakubarikiwa. Esau alibarikiwa, lakini utajiri wa Yakobo ulikuwa ni wa vizazi na vizazi.
Ndio.
Hatuoni watoto wa Esau wakiwa na baraka hizo.
Ndio.
Kwa sababu Yakobo anaporudi kutoka kwa Labani anakutana na Esau, anampa zawadi na anasema na mimi Mungu amenifanya, amenibariki.
Mnibariki.
Lakini hatuoni mwendelezo. Kwa sababu huyu hana neno la ahadi kwake. Ila huyu mwingine ana neno la ahadi linalotembea.
Hatuoni warithi wa Esau zikitokea nchi, zikitokea mataifa makubwa kama Israeli, lakini tunamuona Israeli akizaa mataifa yenye nguvu.
Ndio. Yes.
Hatumuoni huyu akipokea neno la kurithi nchi Mungu anawanyang'anya watu na kuwapa, ila hawa tu.
Ndio.
Umenielewa tofauti?
Ndio, nakuelewa.
Lakini zile ahadi zote zitakiwa ziende kwa nani?
Kwa Esau.
Kwa Esau. Nini kilichotokea? Uwezo ndani yake ukaanza kuharibiwa, asilipokee neno la ahadi. Mafuta alitakiwa kupokea Esau, yeye mwenyewe sio aliharibu mafuta, aliharibu chombo. Kama angelazimisha lile neno, mimi nakwambia lingepasuka. Esau lingepasuka, isingetokea.
Ndio.
So means ulimwengu wa roho unajua, lakini Mungu hawezi kuja kukunyang'anya.
Yes.
Kinachofanyika sasa, ulimwengu wa roho unakutengenezea mazingira ya kupoteza. Hapo ndipo pointi yangu leo. Ulimwengu wa roho una kawaida ya kumtengenezea mtu afungue mlango mwenyewe. Nimefundisha nadhani kwenye mlango wa adui. Ulimwengu wa roho haufanyi chochote mpaka wewe umeufungua nini? Mlango.
Mlango.
Ngoja nikusomee kitu kimoja hapa. Uone ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Inasema hivi kwenye Revelation, Ufunuo 3:20.
Ndio.
Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango nitaingia kwake. Means ulimwengu wa roho hauwezi kuingia kwa mtu mpaka mtu amefungua nini?
Mlango.
Mlango. Ndani ya mtu ana mlango mmoja tu, narudia tena. Mtu ana mlango mmoja tu, katikati ya mlango kuna nguvu za giza na nguvu za nuru. Zote zimesimama mlangoni.
Ndio.
Zinasubiri wewe ufungue mlango. Mlango utakaofungua utakupa direction ya nani anayetawala ndani yako.
Ndio.
Kuna aina ya tabia akaanza kuwa nazo nani? Esau.
Yes.
Tabia ni thoughts, mind. Akaanza kuwaza uasherati. Kuna kuwaza uasherati na kutenda uasherati.
Uasherati.
Kutenda uasherati tayari aliingia ndani yako na kucontrol ufanye. Kabla hujatenda uasherati, kitu cha kwanza zinakujaga thoughts, mawazo ya uasherati.
Mawazo ya uasherati.
Mawazo ya uasherati ni mlango unatakiwa ufunguliwe kwenye akili yako. Kabla mtu hajatenda lazima awaze.
Ndio.
Huwezi kuanza kuiba tu, eti unaamka tu naiba, haiwezekani. Lazima wazo la wizi lianze kujengeka ndani yako.
Yes.
Linapoanza kujengeka ndani yako, unatengenezewa namna ya kufungua mlango. Unapotenda tayari ushafungulia mlango.
Yes.
Na ndio maana anasema zibadilisheni nia zenu. Paulo anaandika nia zetu zifanywe nini? Upya. Tuwe na nia kama ya Kristo. Maanake Yesu hakuwahi kuwa na mawazo ya wizi. Yesu hakuwahi kuwa na mawazo ya uzinzi. Huwezi kutenda kabla hujafungua mlango kwenye nini?
Mawazo.
Mawazo. So unapomuona Esau uasherati, kabla ya kutenda uasherati kuna mawazo. Hayo mawazo Yakobo hakuwa nayo. Yakobo hakufungua huo mlango. Yakobo hakuwahi kuwa mdhulumati. Yakobo hakuwahi kuwa mwizi. Hakuwahi kuwa na hayo mawazo kwa sababu yalikuwa yanafungua mlango utende.
Ndio.
Mawazo yanaharibu uwezo ndani yako.
Yes. Okay.
Na ndio maana ukitaka kumkomboa mtu, mpe maarifa. Maarifa ni nini? Ni mawazo. Akili ni nini? Maneno yanayojenga uwezo mtu. Ndio anasema ukitaka kumficha Mwafrika kitu, ufanye nini?
Andika, ficha kwenye kitabu.
Ficha kwenye kitabu. Kitabu ni nini? Ni thoughts za mtu. Mfiche. Mfiche hayo maarifa. Mfiche hayo mawazo. Asiweze kusoma, asiweze kufahamu.
Ndio.
Ukimbadilisha huku, huyu mtu kutenda ni rahisi.
Ni rahisi.
Maana kuna mlango anaufungua, kuna aina nyingine ya uwezo unaingia, ataanza kutenda. Adui cha kushindana nacho kwa anashindana sasa. Mungu anataka kumpa Yakobo nafasi. Akimwangalia Yakobo, Yakobo hakuna mtu alimwambia Yakobo usitende dhambi. Nani alimwambia Esau tenda dhambi? Hakuna mtu alimwambia, wazazi wake hawajawahi kumwambia.
Ndio.
Yeye mwenyewe alianza kuharibu nafasi yake.
Mwenyewe.
Alipoanza kuharibu nafasi yake, aina ya neno likakataa kuja kwa Yakobo. Kuna watu wengi neno linalotakiwa ukimbie nalo, neno linalotakiwa kuleta mabadiliko, nguvu ambayo unatakiwa kutembea nayo haiwezi kuja, inakukwepa.
Ni kwa sababu wewe mwenyewe umeharibu uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yako. Adui anachokifanya siku zote, usilipate neno litakalobadilisha maisha yako.
Yeah.
Adui anachoshindana siku zote ni kusababisha uwe na tabia itakayoharibu uwezo ndani yako.
Ndio.
Uwe mtu wa kale. Biblia inatuambia msiwe kama watu wa kale.
Ndio. Ndio.
Badilikeni muwe watu wapya.
Ndio.
Means kiriba chako ni kichafu, ni cha zamani, lakini divai unayotaka kuingia ni mpya, haiwezi kakaa.
Yes.
Uwezi ukapokea neno litakaloleta mabadiliko kama ndani yako mawazo ambayo unayo, matendo unayoyatenda hayaendani na lile neno la ahadi.
Yes.
Neno la ahadi litakuwa linakataa. Neno la ahadi litakuwa linakataa. Adui anachokifanya, ufungue milango, uharibu uwezo ambao uko ndani yako ili upoteze nafasi ya kulipokea neno.
Ndio.
Wakati Yakobo anakaa hivyo, mama yake alimwona akamwambia, huyu hakuwa mama. Biblia inasema akasikia maongezi ya mzee Isaka akimwambia Esau. Akajua Isaka, hujui nafasi uliokaa, macho yako yamepofuka, huone vitendo ambavyo mtoto wako anatenda na unataka kumpa hilo neno. Mungu akasema haiwezekani. So Mungu anaweza akamtafuta mtu ambaye hana nafasi lakini ana capacity ndani yake, akamchomoa mtu kwenye nafasi akakuweka wewe, ni kwa sababu ndani yako kuna uwezo wa kulichukua neno lake. Yakobo hana sifa kama ya Esau, hana nguvu kama Esau, sio mzaliwa wa kwanza kama Esau, lakini ametengeneza capacity ndani yake, ametengeneza uwezo ndani yake. Neno la baba haliwezi kukaa kwa Esau. Esau ameuharibu uwezo wake ingawa ana sifa zote. Kwa hiyo automatically anaondolewa kwenye nafasi kinguvu, alafu kuna mtu anakaa kwenye nafasi, analipokea lile neno.
Ndio.
Watoto wengi wa Mungu tumeharibu nafasi sisi wenyewe. Yes, ni watoto wa Isaka, lakini tabia zetu zimeharibu uwezo, tusiweze kuongezeka.
Yes.
Sikiza, Mungu amekupa tu washarika 200 100. Unavyosema watu vibaya, kiburi kinainuka. Sitaki kuongea kila kitu kwa sababu shafundisha. Nani? Hezekia alipoponywa, Biblia inasema Hezekia akaanza kupata zawadi. Watu walimletea zawadi nyingi sana Hezekia kwa matendo aliyo Mungu aliyofanya kwake, sio yale aliyofanya. Jipu lake watu wanajua anakufa, lakini namna ambavyo alimpiga mfalme wa Ashuru bila kwenda kupigana vita, watu wakamuogopa, utisho ukaingia, watu wakamletea zawadi nani?
Hezekia.
Mfalme Hezekia. Biblia inasema moyo wake kwenye Chronicles, Second Chronicles, moyo wake ukajiinua, a pride heart, moyo wake ukawa una majivuno.
Ndio.
Mungu akamwambia, wewe badala ya kujinyenyekeza unajiinua. Kiburi kilipopanda, akafungua mlango, wakaja wafalme kutoka Babel, wakamletea zawadi. Kumbe haikuwa zawadi, ulikuwa ni mlango wao kuingia kuona mali zote na kuiteka Israeli. Mungu akamwambia kwa neno la Isaya, wazao wako wataenda utumwani, ni kwa sababu umefungua mlango, wameona mali zako zote wafalme wa Babeli. Na ndio maana alipokuja Yeremia baadaye, nchi yote inachukuliwa utumwa, inapelekwa wapi? Babeli. Nani alifungua mlango? Mfalme Hezekia. Kwa sababu gani? Moyo wake ulipoinuka, majivuno. Nilikwambia lazima ufungue mlango. Alikuwa na sifa, akashindwa kuelewa kwamba ni Mungu ametenda.
Ndio.
Majivuno yalipoinuka, kwa sababu Mungu amempa, adui akapitisha watu wake. Kuwa makini sana Mungu anapokubariki kidogo, aina ya maneno, aina ya majivuno.
Yes.
Kuwa makini sana Mungu anapokupa ukaanza kudharau wengine. Kuwa makini, unafungua mlango wa kuharibu uwezo. Mungu akiangalia moyo wako umeharibu ule uwezo wa Mungu kukuongeza zaidi.
Yeah. Yes.
Mungu anamchukua mtu mwingine, anamweka kwenye nafasi yako ambaye ana moyo wake unaoweza kulishika neno lake. Esau akaharibu mwenyewe. Hakuharibiwa na mtu Esau.
Ndio.
Umuone mtu yote amemharibu Esau.
Amna.
Esau aliharibu yeye mwenyewe kwa aina ya tabia. Yakobo akaingia akachukua. Yakobo anachukua na neno, anakimbia na neno. Imagine anakimbia, anaenda utumwani miaka 20 Kwa sababu ana neno la ahadi tu, hana neno lingine. Aliporudi Esau aliomba baraka na babake akambariki. Unakumbuka kwamba Esau naye alipokea baraka, lakini hakupokea nini? Neno la ahadi.
La ahadi.
Ila baraka naye anayo, na ndio maana alibarikiwa, lakini neno la ahadi hana.
Anayo.
Alipolichukua Yakobo alikimbia nalo, akakimbia nalo kwenda kulificha for 20 years. Aliporudi hakuwa Yakobo, aliporudi akawa anaitwa Israeli. Aliporudi akapata uzao. Kupitia uzao mataifa yakazaliwa.
Yes.
Kupitia mataifa utajiri wa mataifa ukatokea.
Ndio.
Vizazi mpaka leo tuna taifa linaitwa Israel.
Ndio.
Ni kwa sababu kuna mtu mmoja alitengeneza uwezo wa kulipokea neno la ahadi tu, sio kitu kingine.
Ndio. Yes.
Kuna watu adui anajua kitu ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako, anapambana kukiharibu. Kuna nguvu za giza zinazoshindana kuharibu nafasi ya Mungu kuachilia nguvu yake ndani yako.
Yes.
Narudia tena, unaweza ukawa na neno la baraka, usio na neno la ahadi. Unaweza ukawa na neno la miujiza, lakini huna neno la ahadi.
Yes.
Unaweza ukawa na neno, unafanya, unahubiri, una uwezo huo kabisa, lakini deep, deep inside you know that I'm not deserving this.
Yes.
Sistahili hiki kitu. Kwa sababu gani? Ndani yako uwezo hakuna.
Ndio.
Na kwa sababu hivyo kuna vitu vya ahadi. Unajua kuna vitu vya baraka vinaweza vikatokea kwako, lakini kuna vitu vya ahadi haviwezi kutokea kwako.
Ndio.
Na usipokuwa makini unaweza ukachanganya. Ukadhani vitu vya baraka ni vitu vya ahadi.
Vya ahadi.
Nataka nikwambie ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kuna Mungu wa baraka na kuna Mungu wa ahadi.
Wa ahadi.
Ni wawili tofauti, ingawa ni Mungu yule yule.
Tofauti.
Adui anachokipambana sio baraka. Mungu anasema ninaonyesha mvua wema na wabaya, ninawapa.
Na wabaya.
Lakini ahadi ni watoto wa ahadi ndio wanaotakiwa kurithi.
Yes.
Watoto wa ahadi ni lazima watengeneze aina ya moyo ili neno la ahadi liweze kushuka ndani yako.
Liweze kukaa.
Nani anayeharibu? Siku zote adui hutumaga aina ya mawazo kwako, uyachukue yale mawazo. Ukiyachukua mawazo yake anakucontrol. Ukianza kuwaza wizi, ataanza kukuletea namna utakavyotakiwa kuiba na utaiba, utafanikiwa.
Yes.
Ukianza kuwaza uasherati, anaanza kukuletea aina ya mawazo, aina ya watu wanaongea uasherati, utatenda uasherati. Kila unachokitenda ambacho adui anakuletea kinakuondoa kwenye nafasi usiweze kupokea, kinaharibu uwezo wako ndani, Mungu asiweze kukaa.
Ndio.
Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila mlango ambao adui anaufungua kwa kukuletea aina ya mawazo yanayomfungulia mlango yeye aingie ndani yako na kuleta uharibifu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila ataki ya adui inayokuja kwa njia ya tabia ndani yako na kuharibu uwezo wa kimungu ndani yako, ninasemesha sasa hivi, ninazisemesha sasa hivi hizo nguvu za giza kwa mamlaka ya jina la Yesu ziachie.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Kama ambavyo Yesu alimwambia Petro, Shetani, nenda nyuma yangu, kwa sababu alikuwa anajua namna anavyowaza Petro sasa hivi sio Mungu, na anataka kumharibia kitu ambacho nimetoka kumpa.
Ndio. Ndio. Yes.
Nilimwambia na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ndio.
Kuna mwamba ambao anataka auharibu yeye mwenyewe kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Kila shetani alikaa nyuma ya mtoto wa Mungu, kila nguvu ya giza iliyokaa nyuma ya mtoto wa Mungu kumuondoa kwenye nafasi, kumletea aina ya tabia zitakazomuondoa kwenye nafasi.
Yes. Ndio.
Ninazungumza na hizo tabia sasa, ninazungumza na hizo tabia sasa, zikaachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Tabia zozote zinazofungua mlango wa ukame, mlango wa magonjwa, mlango wa majini mahaba, mlango wa utapeli, mlango wa ulevi, mlango wa tabia za kipepo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, huo mlango sasa hivi unanisikia. Kila nguvu za giza zinazokaa, kila nguvu za giza zilizotumwa zisipate usingizi mpaka zimeleta uharibifu. Na mnajua akikaa kwenye nafasi Kuna neno atalipokea, na huyu mtoto hatuko tayari alipokea alipoteze. In the mighty name of Jesus, kila nguvu ya giza inayopoteza neno la mtoto wa Mungu, kila nguvu ya giza inayomtoa kwenye nafasi mtoto wa Mungu, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, hizi nguvu za giza zikuachilie ndani yako.
Amen.
Ziondoke ndani yako.
Amen.
Ziondoke ndani yako.
Amen.
Aina yoyote ya majivuno yaondoke.
Amen.
Kama ambavyo Hezekia alifungua mlango kwa sababu ya kujivuna kwake, ninazikataa hizo nguvu za giza.
Amen.
Ninazikataa hizo nguvu za giza.
Amen.
Kadri ambavyo Mungu anakusogeza ukanyenyekee.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Nafasi ya Hajiri na mtoto wake aliyoipoteza Ishmaeli, nafasi ya mtoto wa kwanza kupokea neno la ahadi na baraka akapoteza kwa kumletea dharau Sara, na Sara kwa neno akamwondoa kwenye nafasi.
Ndio.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Kila neno la dharau ambalo adui ameliweka ndani yako, wewe mtoto wa kwanza, wewe unastahili hiyo nafasi, wewe unastahili iko cheo, wewe unastahili hizo baraka.
Yes. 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 Ndio.
Lakini adui anajua ukianza kuwa na dharau unaondolewa kwenye nafasi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Achia in the mighty name of Jesus.
Amen.
Mwachie huyu mtoto wa Mungu, mwachie huyu mtoto wa Mungu jioni ya leo.
Amen.
Ninazizungumzisha hizo nguvu za giza zilizokaa ndani yako sasa hivi, zinazokuondoa kwenye nafasi ya kimungu, zinazokupeleka mbali na nafasi ya kimungu, zinazokuletea aina ya tabia ambazo sio za kimungu, zinazoharibu uwezo wako ndani yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, zipige kelele ziondoke humo ndani.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Kila nguvu waliokutumia, nguvu za kichawi, nguvu za kichawi kukuharibu, nguvu za giza kukuharibu, kila mchawi aliyetumwa kwako, kila nguvu ya giza iliyoachiliwa kwako, ninaisemesha hiyo nguvu ya giza sasa hivi, ninaisemesha hiyo nguvu ya giza sasa hivi.
Yes.
Iachie humo ndani.
Amen.
Iachie humo ndani.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Huyu sio wa kwenu.
Yes.
Huyu ni wa Mungu.
Yes.
Huyu ni wa Mungu.
Yes.
Anatakiwa apokee hili neno.
Amen.
Ninaruhusu nguvu ya kimungu ya kukubadilisha sasa hivi, uweza wa kimungu wa kukubadilisha, utakaobadilisha moyo wako, itakayobadilisha namna ya kuwaza.
Amen.
Ninatoa nia ya adui, ninaweka nia ya Kristo.
Yes. Amen.
Ninatoa mawazo ya adui, ninaweka mawazo ya Kristo.
Ndio. Amen.
Kutembea katika utakatifu, kutembea katika ukamilifu, ili uwezo ndani yako ukajengeke.
Amen. Amen. Amen.
Ninazungumzisha huo uwezo ukajengeke ndani yako sasa.
Amen.
Uwezo wa kifalme ukajengeke ndani yako sasa.
Amen.
Uwezo wa kikuhani ukajengeke ndani yako sasa.
Amen.
Mawazo ya kikuhani yakaje ndani yako.
Amen.
Mawazo ya kifalme yakaje ndani yako.
Amen.
Ukapokea unachotakiwa kukipokea.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Baba, asante kwa huyu mtoto wako ambaye umemfungua leo, ambaye uwezo umejengeka ndani yake.
Amen.
Huu uwezo usipotee.
Amen.
Huu uwezo usiondoke.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
I pray. Amen.
Amen. Mungu akubariki. I hope umebarikiwa sana sana sana. Somo la uwezo, somo la namna ambavyo Mungu anaangalia na vitu ambavyo vinaharibu nafasi ya mtu. Mungu akubariki sana. Tukutane tena Jumamosi ijayo. Itakuwa ni nafasi nyingine nzuri ya kujifunza neno la Mungu kwa upana kabisa. Ni mahali ambapo tunajifunza njia za Mungu kwa ukubwa. God bless you. Connect kwa njia ya sadaka, kuna namba zinapita hapo, mtolee Mungu na Mungu akubariki. Uwe na usiku mwema.
Amen. Mungu awabariki sana.
Yes.
Tukutane wakati mwingine na wasaa mwingine Jumamosi ijayo tena.
Amen. Amen.
Amen.
God bless you.
Amen.